Tangu Stani anaingia hapa kwenye Ushamba Night Party, watu wameanza kumwambia Stani ndo ametokelezea kishamba ile yenyewe sasa ambayo ilikuwa inatakiwa. Wewe ulivyosikia Ushamba Night, nini ambacho kilikujia kichwani kwako kwanza kwa mara ya kwanza?
Lofa lofa fulani hivi mshamba, mtu aeleweki, kolombwe. Ndo washamba si wenyewe tumetimba hapa kama kawaida.
Nani ka design hii? Umetokea Kimarekani fulani hivi wale Black America miaka ya 80.
Hii mimi ni mimi mwenyewe tu. Yeah, mimi mwenyewe, yeah.
Wewe ukisikia neno mshamba, nini kinakuja kwenye akili yako? Mshamba ni nani kwako, Stani?
Mshamba mimi naona yule mtu ambaye amepitwa na wakati. Yeah. Yule mtu ambaye amepitwa kwa sababu mavazi kama haya tayari ameshapitwa na wakati, alikuwepo kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ukivaa sasa hivi unaonekana mshamba kolo tu. Yeah.
Wewe mtu akikuita mshamba unaichukuliaje?
Yeye labda kuna kitu ambacho mimi nakiona niko sawa, alafu kumbe mimi yeye ananiona nishapitwa na wakati. Mfano VPN. Kuna watu ndo leo hapo VPN. Sisi wengine juzi. Kwa sisi tunaona washamba tu. Sisi tuna kitambo tu. Tuko ma VPN, yeah.
Huu ni wimbo. Unafikiri Harmonize atakuwa ameimba nini ndani ya wimbo huu?
Ndugu yangu, mimi mwenyewe kama fungu la kukosa tu, wewe twende tu tukasikilizie wote tujue tu huko huko. Yeah.
Sawa, moja kati ya character ambayo imekutambulisha pia kwa asilimia kubwa ni wewe kuchekesha kwa simu, mtandaoni na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi tunaona Mkude Simba kama anafanya mwenyewe hivi, ameposti clip mbili anaizungumzia Simba Yanga, ameongea na mtu mwingine kwenye simu, mmeacha kufanya kazi pamoja?
No, yule ni baba kwangu. Yule ni father. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kufanya kazi, lakini ikifika hatua kuna sehemu nimefika, kuna mwingine lazima naye afike, kwa sababu tuko wengi ambao tunafanya kazi pamoja. Yeah.
Lakini nyinyi mko sawa tu.
Yeah, mimi niko sawa yani kwanza haiwezi kupita tuseme hata masaa matatu tusiwasiliane. Haiwezi kupita siku nzima tusionane. Ikipita leo basi ujue kesho. As long as tuwe mbali, tuwe tofauti ndo tunaweza tusionane, lakini lazima tuonane.
Na naambiwa pia mnaishi karibu karibu Kigamboni.
Yeah, tuko karibu. Yeah, tuko karibu. Yeah.
Kwa upande wako mmekuwa na matani hapa na pale kuzinguana na Nay wa Mitego, na sasa hivi ameonekana hayuko mtandaoni kwa muda mrefu sana. Unahisi mshikaji wako atakuwa amepata na tatizo gani?
Mimi nadhani ana timing zake tu pengine, lakini kwa tatizo sidhani, kwa sababu mimi mara nyingi pia huwa nawasiliana naye sana. Yeah, kwa na juzi kati niliongea naye hapa alikuwa Iringa, kwa hiyo nadhani yuko fresh tu.
Uko sawa, sio kama ameenda kuboost Iringa tena.
Dawa kidogo. Yule naye mwanga mtu yule hapa. Nei hapa anajificha ila kwa hapa. Nei. Nei kampangia mpaka mganga wake Dar es Salaam hapa. Anaishi pale Mwananyamala. Nakwambia kampangia mganga wake chumba na seble. Nei analoga sana. Nei analoga sana.
Moja kati ya vitu ambavyo vinatajwa sana pia kwako ni mahusiano yako na ZQ. Sasa hivi hamko pamoja bwana, vipi? Nini tatizo?
Mimi sitaki sana kuzungumzia hilo.
Mligombana nini Stani bwana, tunataka kufahamu.
Mna tunaongea fresh. Sema mtafute yeye atazungumzia hilo.
Mahusiano sasa yale penzi.
Mimi nadhani ngoma yenyewe ya Ushamba ni ngoma ambayo mimi naamini itaenda kuwa kali kwa sababu mimi namuamini sana Harmonize. Yeah.
Lote la kumalizia, tumeongea mengi sana Stani. Una nini cha kuambia mashabiki zako na vitu vingine?
Mnawapenda waendelee kunisupport pia. Yeah. Asante sana, asante.
Kada makini kabisa wa Chama cha Mapinduzi Mwijaku kwenye Ushamba Night. Mimi nimejiuliza kwa nini umepiga jezi ya Aston Villa na nini afu sio kishamba.
Mimi sishikiwe akili kwanza, hilo la kwanza. Kuhusu kupenda timu niame nimtoke, hapana. Nimejikuta naipenda, lakini kitu cha pili nimetoka Dodoma, nilikuwepo Dodoma kwenye kukabidhiwa Mheshimiwa Rais cheti. Kwa hiyo nilivyotoka kule nimeona nitachelewa nikienda nyumbani kuvaa kishamba, kwa hiyo nimeamua niunganishe tu hapa hapa, niingie moja kwa moja hapa nije kuangalia ubunifu aliofanya ndugu yangu Harmonize. Niwaambie Watanzania leo kupitia SamMisago, Mungu tupige goti tumshukuru Mungu kwa kutuletea Harmonize, msanii ambaye anaturudishia mila na desturi tulizozoea. Neno ushamba lilikuwa vizazi na vizazi na vilembwe vyetu vitakuja kulikuta, lakini nani aliwahi kulisimamia ili neno likawa na ukubwa? Harmonize leo ameenda kulifanya neno ushamba litambulike duniani. Na nisikufiche, nimeongea na watu wa Kiswahili, linakwenda kuingia kwenye kamusi ya duniani. Nini maana ya ushamba? Tutatoa challenge, mimi nitatoa challenge ya watu kuzungumza, mtu atuambie definition ya ushamba. Unaidefine vipi? Kila mtu adefine kivyake, ila mimi nitatoa definition ya ushamba.
Wewe ukiambiwa neno mshamba nini kinakuja kwenye akili yako haraka haraka?
Ukiambiwa wewe ushamba, mshamba ni mtu yoyote ambaye asiyethamini kile kidogo kilichofanywa na mwenzie, iwe kinamna moja au namna nyingine, kwake inamletea usumbufu, basi huo ni ushamba.
Narudia tena, ushamba ni ile hali ya binadamu kuto kuthamini lile dogo au jambo lililofanywa na mwenzie kwa namna moja au nyingine likampa mwashawashwa. Ukiniuliza nini maana mwashawashwa, ni mtu ambaye asiyekubali jambo fulani liwe kwa mwenzie lisiwe kwake. Kwa hiyo ushamba linatupa maneno mawili. Kifano ukiambiwa, ukienda kwenye watu wa Kiswahili wanajua, ukienda kwenye kiima na kiarifu, ushamba u kiima alafu inakuja shamba kiarifu. Kwa hiyo u linabeba wingi, shamba linabeba maana maudhui ya jambo husika. Kwa hiyo ukiona binadamu yote ana roho ya kisokorokinyo, yeye na timu yake wanafanya jambo sio kutokana kwa mwenzao, wao ni washamba. Ushamba lina fasiri kubwa sana, linaenda kuturudishia kwenye kamusi zetu za Kiswahili.
Sio kitu kidogo. Kuna neno ma legend kwenye baadhi ya mistari ambayo Harmonize alipost kupitia Instagram yake, na hao ma legend wakatajwa kuwa ni Diamond pamoja na AliKiba. Kwako uliweka hivyo?
Wewe ndio umetaja hivyo.
Walisema hivyo kwa sababu
Wewe ndio umetaja. Yeye hajataja. Yeye hajataja.
kwenye kurusha,
Unapomsema legendary, ma legend, unamzungumzia kama mtu Mr. Two Sugu. Unazungumzia kama Hard Blasters, unazungumzia mtu kama Afande Sele, au ndio ma legend wa muziki wewe. Vipi wewe kizazi gani au kizazi cha mwaka 2000?
kutokana na ile clip ambayo ilisambaa mtandaoni ya pesa ile.
Ndio nakwambia ile clip inakwenda kubeba
Sema legend bana, joke, jeshi ni hela.
Mr. Two, unajua eh? Kina Afande Sele, Hard Blasters, eh? Unawajua, uko hujazaliwa, umewafahamu kitu gani?
Na wasikia kwenye radio sasa hivi.
Kwa hiyo hao ndio ma legend. Unapozungumzia ma legend ni hao, usizungumzie kitu kingine.
Kwa hiyo sio vile ambavyo Harmonize kwa anamaanisha.
Sivyo, sivyo kabisa.
Sawa. Turudi kwa upande wako. Unaonekana ni mmoja kati ya watu ambao juzi kati ulijipatia hela nyingi sana kupitia Nandy. Watu wakaanza kusema Mwijaku anajieka kwa Nandy sana chawa na nini, wakati kumbe una kazi yako Clouds FM na vitu vingine.
Mimi nimeajiriwa, unajua mshahara wangu mimi? Nikiutaja mshahara wangu nalipo na Clouds mtakimbia hapa.
Mamilioni.
This is brand. Nitaenda kuwaamsha kule TRA, niwaamshe waje kurupuke waje huku. Mshahara ninaolipwa mnono. Mmoja bata, nitaamsha hisia za watu kule waje wanikabe. Bana nimesaini mkataba mnene leo tena ya Clouds FM.
Na hela nyingi sana.
Usiulize Taarab Pemba. Eh? Nandy ana pesa lakini pia Nandy usimchukulie masiala, Nandy ana pesa. Japo Billnass hana pesa kama Nandy alizokuwa nazo. Ni kawaida.
Kweli bwana Mwijaku?
Sasa hivi naye Billnass ndio anajipanga kiela.
Lakini magari anayobadilisha yale na vitu vingine.
Yuko ndio nakwambia naye anakuja sasa huko. Kwani Nandy Benz kaanza kutembea nini, BMW kaanza kutembelea lini?
Familia naona familia inazidi kusogea.
Si ndio ndio anajipanga.
Unaiona ndoa?
Ndoa ipo pale, ndoa ipo. Kwa sababu ndio sehemu pekee Billnass anaweza akasimama mbele za watu akasema mimi ni mwanaume. Kwa hiyo lazima ndoa iwepo. Kwa sababu mwanamke Nandy naye ni full package. Mpare yuko full package, amejitahidi kidogo. Nikisema amejitahidi umeshanielewa. Wewe mtu mzima amejitahidi kidogo.
Tunajua tuna watu wa milimani. Sawa, dada yetu anaonekana sasa hivi anakula maisha sana, anakula bata leo, picha zake zimesambaa sana mtandaoni, kazungumzwa sana Hamisa Mobetto.
Ana hela.
Sasa imekuwa nyingi.
Ana hela, ana pesa nyingi, ana kampuni ya ushonaji kubwa inafahamika, inavisha watu East Africa nzima. Kwani asienjoy maisha? Ana watoto wazuri. Hajatoa mbegu mbaya, akatoa mbegu nzuri. Kwani asile maisha? Ana mama mzuri. Ana kaka zake, kaka yake mzuri, handsome. Kwa nini asile maisha? Ile ni sehemu ndogo ya matumizi anayotumia. Lakini yule yuko vizuri, tegemeeni mazuri yanakuja kutoka kwake kwa sababu anajua nini anafanya. Unapomzungumzia Hamisa unazungumzia twiga wa East Africa. Unazungumzia Hamisa unazungumzia mwakilishi mrembo, mwakilishi wa Afrika duniani. Unapomzungumzia Hamisa unazungumzia brandi kubwa ya ushonaji. Unapozungumzia Hamisa bado sijamaliza, mbona nikatisha?
Stylish.
Unapomzungumzia Hamisa unamzungumzia mwanamke mrembo ambaye amezaa lakini anaonekana hajazaa. Unaweza kunisimamishia wanawake 10 waliozaa ukamsimamisha naye Hamisa. Wote wakaonekana bwana huyu mbona hajazaa nyinyi mmezaa. Kwa hiyo ndio tofauti wa Hamisa. Yule maji anayokunywa wewe unanawia.
Aogi maziwa yule.
Haoge maziwa. Maji anayokunywa wewe unanawia. Umeona utofauti hapo?
Sawa, cha kumalizia Mwijaku, watu wanakufuatilia sana kwenye mitandao na wanaona kile ambacho unakifanya. Nini ambacho umekiandaa? Kwa sababu tulishuhudia vitu vingi sana kwako, matamthilia na nini, unashauri mahusiano na vitu vingine kama hivyo.
Nitawashangaza watu 2021. Naenda kuwashangaza ulimwengu. Dunia inakwenda kusimama 2021 na kwenda kuwashangaza watu wakae mkawakula.
Ndoa nyingine ni
Waendelee kukaa kwenye ukurasa wangu wa Mwijaku, the only one msemaji alikuwa verified. Chukueni.
lote.
Hakuna lingine. Ngoja kwanza.